Qaumu Lutin bin nudhuri. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia ni zipi asbabu ambazo zimewapelekea kuangamizwa qaumu Lut. Ni zipi asbabu ambazo zimewapelekea kuangamizwa qaumu Lut? Tukiwa katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal, tukiwa katika Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shawwal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea kuwaelezea qaumu Lut. Mada yetu, ma hiya al-asbabu allati addat ila al-ihlaki qaum Lut. Ma hiya al-asbabu allati addat ila al-ihlaki qaum Lut. Ni zipi sababu ambazo zimewafanya qaumu Luti waangamizwe? Ni zipi sababu ambazo zimewafanya qaumu Luti waangamizwe? Tukifasiri aya, Mwenyezi Mungu asema kadhabat, wamekadhibisha, wamekanusha qaumu Luti, watu wa Luti, bin nudhuri, kuhofishwa, kuelezwa, kufahamishwa, kukanywa. Wamekataa kaumu Luti kukanywa na Mtume Luti ambaye ametumwa kwao kuwaelezea namna ya kuishi duniani, utaishi namna gani. Wao wamekataa maelezo yake, wamemkataa Mtume Luti. Tumweleze Mtume Luti ni nani kwanza. Mtume Luti jina lake aitwa Lutu ibnu Harana ibnu Azara. Jina lake anaitwa Lut, kijana cha Haran, Haran kijana cha Azar, ambaye Azar huyu ndio babake Mtume Ibrahim alayhi salam. Naitwa Ibrahim ibnu Azar, na huyu naye ni Harana ibnu Azara. Haran na Ibrahim baba mmoja. Luti ni nasaba ya Mtume Ibrahim. Alizaliwa na ndugu yake Mtume Ibrahim, jina lake anaitwa Harana. Harana na Mtume Ibrahim baba yao ni Azar. Luti baba yake ni Haran. Ikiwa Haran na Mtume Ibrahim ni baba mmoja, Luti amezawa na Haran. Luti atamuita Mtume Ibrahimu ni ammi. Mtume Luti atamuita Mtume Ibrahim ni ammi yake, ibnu akhi Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Ni kijana cha ndugu yake Ibrahim, ndiye alimzaa nani? Lut. Wote hawa Mtume Ibrahim na Mtume Luti wote wanatokana na kizazi cha Mtume Nuhu alayhi salam. Mtoto wa Nuhu anaitwa Ibrahim na Lut wote wanatokana kizazi cha Mtume Nuh. Hapo tumefahamu uzuri tabia za kaumu Lut mpaka wakapelekewa wakaangamizwa. Tabia zao, kanu qutaa tariqi yaktulu kulla man yamurru bihim, walikuwa kwa lugha ya kileo mashifta. Kanu walikuwa kutaa tariqi, wenye kukatandia, yani apitao wako katika njia za misituni, apitaye wampore, wamnyang'anye alichonacho chake, alafu wamuue. Kwa lugha ya kueleweka wanaitwa mashifta. Mashifta ni kabila tofauti nyingi ambazo zimeungana za uharibifu, kama kusema Mungiki, kama kusema Ashababu, Alshababu hao, kama kusema Alqaida. Hiyo ndio maana ya qutaa tariqi, wenye kuwaonea na kuwadhulumu wapitao njia, hawana hatia, wakunyang'anye kilicho chako, baada ya kunyang'anya wakumalize, wakuue. Hao wanaitwa qutaa tariqi. Tabia yao walikuwa ni wadhulumaji. Yatuna arrijala birrijali, tabia zao hizo, walikuwa wakiendeana waume kwa waume. Tabia ziliwapelekea mpaka kuangamizwa na Mwenyezi Mungu. Yatuna arrijala birrijali, walikuwa wakiendeana waume kwa waume. Tuweke wazi zaidi, walikuwa wakipandana mume kwa mume, walikuwa wakipandana mume kwa mume, kama na mwanamume anapompanda mkewe. Sasa hawa hufanyana wake, mume yampanda mume mwendani wake, na hilo hata kondoo hawezi fanya kwa kondoo mwenzake, hata kuku wa kiume hawezi mpanda kuku wa kiume mwendani wake, hata bata wa kiume hawezi mpanda bata wa kiume, kunguru wa kiume hawezi mpanda kunguru wa kiume, njiwa wa kiume hawezi kumpanda ndio mwenzake wa kiume. Lakini hawa walikuwa wakipandana waume kwa waume. Hawa walikuwa wakipandana waume kwa waume. Hiyo ndio tabia ya Mwenyezi Mungu aliyokasirika akawaangamiza kaumu Lut. Waqad aqabahum Allahu bisababi kufrihim wa shirkihim bihi, hakika amewaangamiza wao Mwenyezi Mungu, amewapa adabu wao Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ukufuru kwao, ya ukafiri wao, wa shirkihim, na ushirikina wao wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Aina mawqi'u qaumu Luti, sehemu ya kaumu Luti ni wapi? Je, wapo mpaka sasa au hakuna? Wapo. Ibn Kathir asema anna hadhihi alqura taqa'u fi mantiqati albahri almayyit. Unajua kuna baharu almayyit, bahari maiti, kuna baharu al-ahmar, bahari nyekundu Red Sea, kuna baharu al-aswadi Black Sea, kuna baharu al-abyadi White Sea. Ziko bahari nyingi tu duniani.
Almayiti. Baharu Almayiti iko wapi? Qaumu Luti ni watu yaishuna, hum unasun yaishuna fi madinati Sudum bijanubi albahri almayiti wa hiya taqau fi alhudud Palestin wal Urduni. Qaumu Lut ni watu wanaoishi katika mji wa walioanzisha tabia hiyo mbaya, kwa lugha ya Kibrania Sodoma na Gomora. Hao ndo walianzisha tabia ya kupandana mume kwa mume, Sodoma na Gomora. Mwenyezi Mungu akaita kijiji hicho ni Qaryatu Sudum, kijiji cha Sudum. Ukiona mji una jina fulani, basi jua jina hilo ima ni mtu, ima ni watu hapo waliishi, au kuna tabia fulani ilikuwa hapo ipo yatumika, ndio wewe uliokuja baadaye hujui, unaona jina linaitwa namna hiyo, lakini kuna sababu ya jina hilo. Mfano mja na heri, hapo ni mja na heri. Mto Panga, hapo ni mto na panga, ni watu wawili. Yaani kila jina lina maana yake na kila jina lina sababu yake, ndio ukaitwa Qaryatu Sudum, ni kitongoji cha Sodom. Hao tabia yao Sodoma na Gomora, hao walikuwa kwa tabia yao ni kupandana mume kwa mume, wafanyane wake, tabia mbaya mbovu ambayo hata mnyama hawezi kuifanya. Hivyo vitongoji viko katika, vimepakana, viko baina ya Palestine na Urdun. Hiyo ni miji ya Kihindi. Sasa ni watu wamechanganyika. Palestine ni mchanganyiko ya kabila sahihi wapo, na Urdun ni Wahindi, lakini ni mchanganyiko wa kaumu sasa wako hapo. Ukitaka kujua mji wa hawa walaoangamizwa nao, mji wa hawa walioangamizwa nao uko wapi? Uko baina ya Palestine na Urdun, ambaye Jordan kwa sasa. Kiarabu ni Urdun, kwa Kizungu ni Jordan. Palestine kwa Kizungu Palestine. Lugha ya Kiarabu ndio imezaa lugha ya Kizungu, ndio imezaa lugha ya Kiswahili. Tutoe faida kidogo. Kwa nini Mwenyezi Mungu amalizie na mtume wa Kiarabu? Na mitume wengi walikuwa ni Maisraeli, baadhi ni wazungu, kwa sababu kabila ya kwanza iliyotokana na Sam ni Waarabu, kisha Marum na Mafursi. Watoto wa Nuhu walikuwa wanne. Mmoja aliangamizwa pamoja na mamake Yam. Yam aliangamizwa pamoja na mamake mzazi kwa ukorofi na ujambazi na ombea na uhasidi na uadui wa kumchimba Nabii Allah Lut au wa kumchimba Nabii Allah Nuh. Kazi yake isifanyike uzuri. Ujue hata mke wako huwa adui namba moja, akazidi mtu wa nje. Yam aliangamizwa pamoja na mamake ambaye ni mke wa Nabii Allah Nuh. Sam ndo alitoa kabila la Waarabu na Mafursi na Marumi.
Hapa tulipo sasa Afrika na Yajuju wa Majuju wa Afrika, hao Yajuju wa Majuju pia ni Waafrika. Waturki ndio walitoa nani? Chanzo chao ni Yafath na Ham, ndio mtoto wa tatu wa Mtume Nuh. Huyo ni kabila ya Wagiriki. Ndio kaona kizazi kiloanza ni Waarabu na Mwenyezi Mungu akamaliza na Waarabu. Hao Waarabu walitoka kwa Samu, kisha kwa Mtume Ibrahim. Mwarabu alimzaa Mtume Ibrahim. Alimzaa nani? Alimzaa Ismail. Mtoto wa kwanza wa Ibrahim ni Ismail, wa pili Ishaqa. Baba wa Israeli ni Ishaqa na baba wa Waarabu ni Ismail. Kizazi kilikwenda cha Ismail mpaka akazaliwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ni Mwarabu, ametokana na Mtume Ismail. Umeona kuwa alianza na Waarabu, Mwenyezi Mungu akamaliza na Waarabu. Useme ha, kwa nini basi akawa akachagua mtume Mwarabu mwisho akamalizia utume? La, ndo ameanza nao kizazi kisha ndo akamaliza nao kizazi. Elewa, Waarabu ndo walioanza nao kizazi, kisha mwisho akafunga nao utume. Mwanzo hakuweka mtume, alitoa Waarabu, alitoa kizazi cha mitume katika migongo ya Sam, ambaye Sam ndo alipata kizazi, alikuja kuwazaa kina Ibrahimu, yani watoto wake wa Sam walimzaa Mtume Ibrahimu, na Ibrahim ndo alitoa kizazi tena cha pili cha Waarabu na Maisraeli, ambaye Waarabu na Maisraeli ni ndugu, babu wao wa babu wa babu ni Mtume Nuhu alayhi salam. Unaona, sasa ni kizazi kina rotate bainahum, baina yao. Useme hata ho mtume wa mwisho ni Mwarabu, a ndio kizazi cha Mungu alichoanza nacho huko. Kisha hakutoa mtume katika wale Waarabu, akamalizikia Mtume Muhammadi, kwa yeye ametoka kwa Mtume Ismail. Ismail babake ni Ibrahim, Ishaq babake ni Ibrahim. Hapo ndo meeleko uzuri. Wako kwa Muluti katika ardhi iliyoko baina ya Palestine na Urdun, Jordan. Yaqulu Ibn Kathir anna Allah Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, arsala ilayhim Lutan liyad'uhum ila ibadati wahdah, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka ametuma kwao kwa Lut, Mtume Luti awalinganie wao katika ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake, wayanhahum an tilka alfawahishi walmuharramati, na awakataze wao katika mambo machafu na mambo ya haramu. Hawa ni watu kwa Lut walikuwa kila siku lazima wazue jambo la haramu, lazima kila siku wamkosee Mungu. Alafu huko kumkosea Mungu kwao ni sifa, kwao ndio kunona, kwao ndio kufurahi, kwao ndio maisha, kwao ndio desturi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaona hawataki kusikia, Hawataki kumwelewa Mtume Luti. Falamma jaa amruna jaalna aliyaha safilaha wa amtarna hijaratan min sijilin mamdud. Ikaja amruna, adhabu yetu. Falamma jaa amruna, ilipokuja adhabu yetu, yani amruna ni adhabu ya Mwenyezi Mungu, kemeo. Si nyinyi hamsikii huyu, sasa wacha niwaletea amri yangu ili mpate kuelewa zaidi kwamba mimi nafanya kikweli. Hapa ni midomo mwambiwa na Mtume, mwache haya mwache lile. Sasa hapa ni adhabu yangu, nitaka niwaadhibu. Jaalna aliyaha safilaha, vitongoji na manyumba yake vilikuwa vitongoji au miji zaidi ya 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Jibrili, malaika Jibrili, amwambia nenda kwa vile vitongoji vya Sodomo na Gomoro, nenda tia mbawa wako, ubawa wako fi sabi ardhina, katika ardhi ya saba. Fahamu ardhi pia ni saba. Wal ardu mithluhunna, aya iko Sura Taghabun. Ardhi ni saba, mbingu ni saba, ardhi ni saba. Amwambia tia ubawa wako katika ardhi ya saba. Antakala min awwali al-ardi, min asli al-ardi, chanzo asili, mwanzo wa ardhi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka ardhi ya saba. Simua, toa ardhi zote za hao jamaa kaumu Lut, paa nazo, apae nazo ila samai dunia, apae nazo ila anani samai dunia, mpaka katika kilele cha mbingu ya dunia. Mbingu ya dunia ni ile ambayo iko karibu na dunia. Kisha ugeuze juu iwe chini na chini iwe juu. Hivyo ni vitongoji na miji zaidi ya 10. Kazi inayofanywa yafanywa na Jibrili, ametumwa na Mwenyezi Mungu afanye namna hiyo. Tunajua tena malaika wa huwa man huwa Jibrili au malaika yote akituma jambo afanye, si wewe na mimi. Ukifika pale umeona noti imetoka lakini tuma je nikushike kupeleke polisi. Shika noti bana. Ukiona noti sema lakini mtume kushika, lakini hebu ngoja kwanza. Must discussion. Tuzungumza kidogo. Hebu ni ngapi hizo? 40,000. Ongeza. Ukiona pesa tu roho geuka. Yule mtu umetuma kumshika, umeenda ukaona pesa tayari roho yageuka, kwambia niongezee, niongezee bwana. Nikifika taambia, huyo mtu sikumuona bali, sikumuona. Yaani lazima ubambanye maneno kwa sababu umeona shilingi. Wenyewe wasema shilingi ya ngara ya ua. Naam, shilingi ya ngara ya ua. Sasa umeenda kumshika, umeenda na silaha zote na mapingu na mapistoli mfukoni na jadba, umekunja sura. Ukifika ukiona noti zimepangana pangana, ndovu ndovu zimepangana pangana, ambia lakini ni wewe kweli, nikushike wewe kweli? Sio wewe, ama ni rafiki yako ama ndugu yako. Yaani unabambanya maneno kwa sababu umeona noti. Sisi ndivyo tulivyo hivyo. Sababu ndio hiyo shilingi ya ngara ya ua. Ushaona noti, sasa unabambanya maneno, uchukue noti usikie mfukoni, ukifika kule uanze kupanga msururu wa urongo, lakini umechukua noti siku kama wiki moja na nusu ya mwezi utapita, maanake utakula pilau na Na samaki wa kupaka, alhamdulillah, utakuwa uko juu. Kama ni suti utainunua pasina uzito wowote. Kama ni kanzu, juzi uliambiwa 30,000 kanzu, ukasema niko na 200,000 hapo, iko sawa, mimi nitanunua hata kanzu ya 40,000 kwa sababu kuna 200,000 wewe. Hivyo ndivyo tulivyo. Malaika kituma mahala, haangalii una pesa, haangalii ni raisi, haangalii ni chifu, haangalii ni mzee wa mtaa, haangalii wewe ni imamu, haangalii wewe ni polisi, haangalii wewe ni nani ni nani. Shauri yako baba, twende haya, akutie nyororo, akufungefunge, ya kupeleka alipotuma akupeleke, na utakwenda. Wa amtarna hijaratan min sijil. Hizo ndio adhabu ambazo Mwenyezi Mungu aliwafanyia kaumu Luti kwa makosa yao wenyewe. Tukawamiminia mvua. Mvua yenyewe si mvua ati mvua hii ya maji, la, mvua ya mawe, tena mawe ya moto kutoka motoni, min sijil mandud, mawe yenye kufuatana fuatana, hii anguka, hii aja, hii anguka, hii gusa chini, hii aja, ndio mandud. Tafsiri ya mandud hiyo, mawe hili la shuka, hili la anguka chini, la dosa ardhini, hili laja. Wa amtarna hijaratan min sijilin mandudin, tukawateremshia mvua ya mawe yenye kufuatana kutiririka bila ya kupumzika. Kadhabat qaumu lutin almursalin. Kwa nini tuangamize qaumu Lut? Walifanya nini? Waliwakadhibisha mitume yote. Yani ilikuwa hakuna watu washupavu waovu kama qaumu Luti. Nasema nyuma, walikuwa wakibuni maovu kila dakika, kila saa. Wakiona Luti hasikii, bado anawalingania, wanamgeuzia mada, wanamgeuzia maarifa ya kumtungia maovu mengine wayafanye ili apate kuudhika zaidi. Ndio kadhabat, waliwakanusha qaumu Lutin, watu wa Lut, almursalin, mitume yote waliotumiwa. Wa Lutan, na Luti, idh qala liqaumihi, wakati aliponena kuambia watu wake, nyinyi ataatuna alfahisha wa antum tubsirun, nyinyi mwafanya maovu na nyinyi mwajua, mwaona kwamba hayo ni maovu mnayofanya, alafu mwazidi kufanya maovu. Atatuna alfahisha wa antum tubsirun, nyinyi mwafanya maovu kila siku, hata mkikanywa hamkanyiki. Wa antum, na nyinyi, tubsiruna, mwayaona ni maovu, mwayajua ni maovu, mna hakika nayo kuwa ni maovu, lakini kwa sababu mwataka kufanya maovu mwafanya. Wa qaumu Nuhin, na watu wa Nuh, lamma kadhabu rusula, walipowakadhibisha mitume yote, ikawa fahaqa waid, ikawa kameo la Mwenyezi Mungu ikawa kweli kweli, Mwenyezi Mungu akawadidimiza. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazala Jibril faqtala al-ardu min sab'i aradina. Alafu katika hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril akaisimua ardhi, akaikokoa ardhi, ardhi ya Saba tena, walmutafikata ahawa faghashaha ma ghasha fabiayi alai rabbika tatamara hadha nadhirun min an-nudhuri al-ula azifatil azifa laysa laha min duni llahi kashifa. Hizi ni uwazi Mwenyezi Mungu azungumza kuwaeleza kaumu Luti tabia, maneno, vitendo vichafu. Ndio Mwenyezi Mungu asema hakuna kitongoji cha kaumu Luti Mwenyezi Mungu alikibakisha.
Lamma kadhabu rusula, lamma kadhabu arrusula, walipowakadhibisha wakawakanusha wakawakataa mitume yote, Mwenyezi Mungu alifanya hiyo. Ndo walmutafikata ahwa, na vitongoji vya kaumu Luti zaidi ya 20 zote ziliangamizwa, ahawa, zikapenduliwa penduliwa. Kisha basi, angalia Mwenyezi Mungu akiwa na hasira, hata ukimbembeleza asikii. Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili, akaona Jibrili nakuona bado kazi imekulemea sana. Akamtuma malaika mwingine Mikail, akamwona mtoshi. Akamtuma Israfil, naam, akasema sasa nyinyi watatu nataka mshirikiane, antakunu musharakan fi hadha al-amalu, ambia nataka mshirikiane hii kazi. Ninawaona hawa watu ni vishupavu, havisikii, ni vishintere hii, wakakamavu hawa, hawaelewi. Jibrili alayhi salam alipopanda na yale miji na ile miji katika mbingu iliyo karibu na dunia, mwisho kabisa wa mbingu, aliviachilia vile vitongoji, alivigeuza juu yake, akafanya chini yake, alafu akavitupa. Alafu Jibrili, Mikaili, Israfili, hawa ni malaika wakubwa, wakaja chini wasubiri, lau ajaye katika ardhi, ardhi isimzamishe. Fahamu hizo ni ardhi zimetekwa na Jibrili zote za hawa kaumu Luti, akapanda nazo mbinguni, kisha akazibwaga kwa hasira. Sasa wakakimbilia kwenye chini wasubiri hizi ardhi, ambaye atakuja na ardhi ile ardhi isimzamishe, abakie kando, wao wako tayari kumtandika. Angalia adhabu ya Mwenyezi Mungu, angalia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wamekaa kando, bimatarin min sijilin, mvua ya mawe, min sijili, mawe ya kutoka motoni, wamsubiri ambaye ardhi pengine akifika ardhini ardhi haitomzamisha, itambakisha kando, apate salama. Hakuna salama leo. Mungu atuambia hakuna salama. Ukija chini hapa ukibakia, tukutandika, tukumalize, tukuangamize, uende huko upate na wendani wako. Wa aurada At-Tirmidhi wa Abu Dawud wa Muhammad bin Majah wa ghayruhum anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa na hadithi ya Tirmidhi, imepokewa na Tirmidhi, Abu Daud, Muhammad bin Majah na wengine wote. Hadithi sahihun sarihun, hadithi sahihi tena haina shaka, ni wazi kweli kweli. Anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtume, rehma na amani zifikie mtume, qal, amesema man wajadtumuhu ya'malu amala qaum lutin faqtulu alfa'ila walmaf'ula, yote mtakayempata anafanya kazi ya kaumu Luti, tumeeleza nyuma. Mtakayempata anafanya amali kazi ya kaumu Luti, matendo ya kaumu Luti, uchafu wa kaumu Luti, tabia mbaya ya kaumu Luti, faqtulu alfa'ila walmaf'ula, muweni fa'il na maf'ul. Haya, fa'il ni upi? Maf'ul ni upi? Tunajua fa'il ni mwenye nahau, maf'ul kwenye nahau. Hapo kwenye maf'ul kwenye hadithi ameingia yeye, na fa'ili ameingia yeye hapa kwenye hadithi ya Mtume. Fa'il kwa lugha ya Kiswahili ni yule ambaye ako juu, ako juu. Mfano, wewe ukipanda punda, wewe ni fa'il, aliyepandwa ni mafuulu. Fa'il ni aliyepanda, mafuulu ni aliyepandwa. Mpanda punda na punda, Aliyepanda ndio faili, ako juu ya punda. Punda ni aliyepandwa ndio mafuulu. Sasa hapa mkimpata mtu mume na mume wamepandana, muweni aliyepanda na aliyepandwa. Haya, kosa lalopandwa sameridhika kupandwa. Mwanio mimi nipandwa na kosa langu si wasikia utamu, si umekubali kupandwa wewe? Ndio maana ya kuuawa. Wewe uliopandwa utauawa, lazima uuawe. Wewe uliopanda ndio wapeleka gari, lazima uuawe, kwa sababu wewe ndio dereva waendesha hiyo gari. Gari lazima iangamizwe na dereva lazima naye aangamizwe, kama namna ya mchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haddu sahir darbatan min as-saifi, adhabu na hadi ya mchawi darbatan min as-sayf, ni pigo moja la upanga, si mapigo mawili. Umesikia mahala kazanani pana mchawi aroga watu mchana usiku. Sasa huyo mwampangia njama, mwaonoa upanga uzuri, sinaambie ale serikali ya demokrasi hii. Hakuna demokrasi kwa Mungu. Mungu hajui demokrasi. Wewe ukate upanga uzikwe, demokrasi baadaye. Ukate upanga ukimaliza, huyo ambaye ajifunza uchawi kupitia kwako akiona mkatokatwa atasema kuna demokrasi hapo. Huyo ashakata mapanga, kuna demokrasi kweli hapo? Kuna demokrasi. Rafiki yako akufunzaye uchawi, umeona akatokatwa vipande kama mhogo hivi, kuna demokrasi hapo kweli? Utabakia kufundishwa tena hapo? We mguu niponye, hata mtaa utauguna wewe. Hakuna mwenye kueneza tabia mbaya duniani na mjtama wa Kiislamu na mjtama wa binadamu wadogo wadogo kubwa kubwa, kwa kufunza watu tabia mbaya badala ya kusaidia watu, wawaroga kuwapeleka akhera. Ukiuliza mbona mtu fulani nimemroga? Simpendi tu. Siku hizi anjigamba nimemroga. Ha, tena tena wewe una afadhali. Unakwambia wajua nimejifundisha uchawi, sasa mpaka niroge niwaue ndio nijue uchawi wangu wasihi wafanya kazi au haufanyi kazi. Mjinga wewe. Yaani wewe tabia yako ni kutesti watu. Mbona usitesti mke wako na wewe mwenyewe ujitesti wewe sasa? Ukijifunza uchawi ukimaliza, anza na wewe mwenyewe, jiroge kwanza. Najitesti mimi, maana yake simejifunza uchawi. Jitesti wewe kwanza, usikie utamu. Maana yake hata malakul maut akiwatoa watu roho, saa ya mwisho, wakati wa mwisho akibaki ni yeye, Mwenyezi Mungu anambia haya, huko mwanzo mwanzo wa dunia wewe unatoa watu roho, haya anza kujipretend wewe, hata kujifanya fanya wewe sasa, jitoe roho wewe. Ningejua singewatoa watu roho. Unajua sababu? Ni uchungu. Malakul maut, malaika kutoa roho, kwanza Mwenyezi Mungu anambia ajianze kujitoa roho, aanze kusikia utamu wa roho, namna ya uchungu ulivyo. Ningejua nisingetoa watu roho, kumbe namna hii. Sasa ukiwa mchawi, kwanza anza na nafsi yako, jiroge wewe kwanza. Unajua sisi seremala akiwa seremala mara nyingi wafukara, utakwenda kwake kitanda hana naamu hivyo hivyo. Ukimwona mtu ni injinia atengeza magari, ujue hata maskini hana huo. Ukimwona mtu ni mgema, ujue kwake nyumbani pombe hana. Awagemea watu wapate kulewa, awaue na pombe, awafanye uchi, wawe uchi. Yeye pengine hata kunywa hanywi, ni mgema tu. Pengine akinywa ni mrongo, awekea mrija na kiroba roba kwenye kile kichupa chake cha hakieleweki mbele na nyuma, anaekelea kwenye mdomo akihadaa kwamba mimi ni mgema, lakini nanywa, ukichungulia ndani hakuna kitu. Hanywi. Mgema mara nyingi hanywi. Sasa ukiwa wewe ni mchawi, kwanza jiroge wewe, ufe wewe, ndio uroge wenzako, korofi wewe. Falamma zadu tughyanahum, walipozidi kupetuka mpaka, kuzidi ujambazi wao na ukorofi wao, Allahu ilayhim Jibrila wa Mikaila wa Israfila liyahilla bihim aladhaba wa asbahu ibratan fima ba'd lilalamin. Mwenyezi Mungu alipoona wamezidi hawarudi nyuma katika uovu wao, amemteremsha Jibril, Mikail na Israfil ili wateremshiwe adhabu ya kisawasawa, watandikwe kisawasawa, si hawakomi. Kisha Mwenyezi Mungu akamwokoa Mtume Luti na kwa kila ambaye amemwamini Mtume Luti, hawa waliokoa, aliwaokoa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwokoa Mtume Luti na kwa kila aliyomwamini Mtume Luti. Lakini kila aliyekataa amri ya Mtume Luti, huyo alipenduliwa kinyume nyume, kama namna alivyoeleza, alipenduliwa kinyume nyume, ikawa ni fundisho kwa ulimwengu mzima. Hakuna kaumu waliofanywa adhabu mbaya, adhabu ya kutisha kama kaumu Luti. Mpaka leo wanadidimia, hawafiki mwisho. Mpaka sasa wanadidimia, hawafiki mwisho. Na kariri tena, wako baina ya Palestine na Urdun, Jordan, viko hapo vitongoji vya Sodomo na Gomoro. Hao walioanza tabia za kaumu Luti za kusagana sagana na kufukuana, hao walioanza tabia hizo za kusagana na kufukuana, hao hapo waliangamizwa. Ukitaka kuwaona tembea, nenda ujue haya tuzungumzao ni kweli au ni urongo, ni yetu au tuliona vitabuni. Tumeyaona kwenye Qur'ani, sio vitabuni. Vitabu inaweza kuwa English, science, mathematics. Tumeyaona ndani ya Qur'ani, si vitabuni. Nitakutaka masikio, yaani tuliyaona ndani ya Qur'ani, ni tafsiri za wanazuoni wamefasiri namna hiyo. Sasa ukiwa uamini wajua Kiarabu, chukua tafsiri ya Kiarabu usome Ibn Kathir, Al-Qurtubi, At-Tabari, Fakhr Razi, Al-Kashafu. Chukua tafsiri usome uelewe. Kama hujui Kiarabu ndio kufundisha Kiarabu. Kwenye tafsiri ya Kiswahili ya Abdul Farisi haziko hizi, haziko hizo, ni Kiswahili. Tafsiri ya Abdul Farisi ina makosa zaidi ya 10,000. Tafsiri ya Abdul Farisi ina makosa zaidi ya 10,000 ndani. Aya sema hivi, huyu afasiri hivi. Ndio kwa Wakristo wakichukua Qur'ani ya Kiswahili, mbona hapa Qur'ani sema hivi? Kwa sababu ni makosa yametokea, ni mwanadamu pia yeye. Akitaka kusoma Mkristo aje kwa mtu afundishe watoto, afundishe tafsiri kila siku, ndio ataelewa maana ya Qur'ani yasema nini. Sikujisomea msahafu wa Kiswahili na wa Kizungu, this go come, utaelewa tafsiri ya Qur'ani? Huwezi elewa, utapotea na utapoteza, utapotea na utapoteza. Msahafu wa Kizungu na msahafu wa Kiswahili utakupoteza na wewe utapoteza watu. Msahafu ambaye wanazuoni mfasiri, ujue afasiri na akieleza aya imeteremka wapi, kwa watu aina gani, sababu yake ni nini, ndio utaelewa uzuri. Tumesomeshwa zikasomeka, na wewe usome, usomeshe, usomeke. Sikujisomea utapotea. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi wa yukafi mazidahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Madatuna alyawma يقتل كل من يمر بهم يوميا، يأتون الرجال بالرجال شهوة من دون النساء. وقد عاقبهم الله بسبب كفرهم وشركهم به. أين موقع قوم لوط؟ قال ابن كثير في تفسيره أن هذه القرى تقع في منطقة البحر الميت، والبحر الميت أحد من البحور كالبحر الأبيض والبحر الأحمر والبحر الأسود، كل هذه البحور تقع في العالم حاليا، في العالم الحالي الآن. فامشوا في مناكبها تراها. أن هذه القرى تقع في منطقة البحر الميت في الأردن، الآن سمى جورداني. إن هذه القرى هي القرى سدوم وغمور. من هو لوط؟ هو لوط ابن هاران ابن آزر ابن أخي النبي الله إبراهيم عليه السلام. ولوط هو يسميه عمي، يعني أبوه، أخو لأبيه. هاران وإبراهيم من أب واحد. هاران ونبي الله إبراهيم من أب واحد. قوم لوط هم أناس يعيشون في مدينة سدوم وغمور بجانب البحر الميت، وهي تقع في الحدود بين فلسطين والأردن. يقول ابن كثير أن الله تعالى أرسل إليهم لوطا ليدعوهم إلى عبادة الله وحده، وينهاهم عن تلك الفواحش والمحرمات. قال الله تعالى وصفا بذلك: فلما جاء أمرنا جعلنا عليها سافلها وأمطرنا حجارة من سجيل منضود. قال الله تعالى: كذبت قوم لوط المرسلين. قال الله تعالى: ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون، في سورة النمل. قال الله تعالى: وقوم نوح لما كذبوا الرسل فحق وعيد. نزل جبريل فاقتلع الأرض من سبع أراضين فجعلها عاليها سافلها فأمطرنا حجارة من سجيل. كذلك والمؤتفكة أهوى، كل القرى لقوم لوط أهواها فجعلها عاليها سافلها. وأورد الترمذي وأبو داود ومحمد بن ماجه في سنن ابن ماجه وغيرهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول. فلما زادوهم طغيانهم أنزل الله إليهم جبريل وميكائيل وإسرافيل ليحل بهم العذاب وأصبحوا عبرة فيما بعد للعالمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه.